Mtu anapewa promotion si kwa sababu ya qualification vile amequalify, lakini vile ambavyo anajulikana na anajuana na hongo, na sio tu hongo tu ya pesa peke yake.
Yes. Na anajuana na hongo. Ah. Ehe.
Wengine wanaenda as far kutumia uchawi, wengine wanaenda kutumia miili yao kufanya vitu ili apewe promotion.
Ehe.
Alafu wakati wanapoanza kuchunguza vizuri, wanapata kwamba huyu mtu alipewa promotion. Ndiposa utapata hata katika idara ya polisi, hata idara zingine, utapata mtoto mdogo anapigiwa salute na wazee kwa sababu anawashinda kwa rank.
Mm. Mm. Nkai.
Na hiyo rank si kwa sababu amekaa kwa force kwa miaka mingi jinsi inavyopasa, hapana. Ni kwa sababu aliye mkubwa kule, jina lake la mwisho na jina lako la mwisho lina sound kijiji kimoja ama maeneo moja.
Mm. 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 Mm.
Kwa hivyo imekuwa ni tabia ambayo ni tabia mbaya kwa waajiri kutumia njia kama hii.
Mm. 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 Mm.
Mimi ningeomba kama system ikuwe automated, ya kwamba ikifika muda fulani ijue kwamba watu ambao waliajiriwa wakati fulani ni wakati wao wa kupandishwa cheo kuingia kwa kiwango fulani, na wale ambao wametoka mahali fulani waingie kiwango fulani.
Mm. Yes. Mm. Yes. Mm.
Having said that, ningependa kuongea na mwajiriwa.
Ndio.
Hakuna jinsi ambavyo Mama Taifa amefundisha leo kwa redio asubuhi nikisikiza, maana mi huwa nasikiliza hata wakati unafundisha nikija hivi.
Mm.
Umesema hivi, hakuna mtu anaweza funga mlango ambao Mungu amefungua, na hakuna mtu ambaye anaweza fungua mlango ambao Mungu amefunga.
Kweli. Mm.
Jitahidi ewe msikilizaji kuhakikisha kwamba umefanya vyema ili hata mwajiriwa atakapojaribu kukuzuia.
Mm.
My friend, let me tell you,
Yes. Tell us.
unaweza ukadelay mtu, but huwezi ukazuia makusudi ya Mungu kuja kutimia ndani ya huyo mtu.
Yes. Hey. Hey, hey, hallelujah.
Na kitu kingine afaa ujue, hata ukitupa mtu kwenye shimo, maono na ndoto zake zinaingia na yeye ndani ya shimo.
Mm. Aha, aha.
Na wakati unaona amekataa kudhihirika vizuri, haonekani mapema jinsi ambavyo unatarajia ataonekana, sio kimya ameingia, Mungu amemficha, na kwa wakati wake atamfichua.
Ndio. Mm. Mm. Ndio. Yes. Yes.
Yusufu alitupwa ndani ya shimo, ndoto iliingia na yeye ndani ya shimo, akauzwa, ndoto ikauzwa na yeye, akawekwa jela, ndoto iliingia pamoja naye ndani ya jela, na akatoka mahali pale akainuka.
Mm. Mm. Yes. Ndio. Mm.
Hivyo basi, unapoingia ama unapoishi katika mazingira ama katika nchi ambayo watu hawaelewi, hawakudhamini, hawafanyi ipasavyo, usifanye maovu ati kwa sababu huku system ni hivyo.
Mm. Mm.
Nadhani ilikuwa Jumapili iliyopita ambapo ulikuwa unaongea kuhusu watu wanasema kwamba huku lazima tufanye hivi, huku lazima tuhonge ndio.
Yes. Yes, yes.
Wewe usifanye hivyo.
Mm.
Wewe fanya the right thing the right way. Hata kama utachelewesha promotion, wakati Bwana Yesu ataanza kurejesha miaka iliyoliwa na nzige, hapo ndipo overtaking is permitted in the kingdom of God.
Mm. Mm. Hallelujah. Ah, ah.
Na ijapokuwa utakuja nyuma, utarecover all the years.
Hallelujah. Mm.
Na hao wengine ambao wanaona kama wamepewa promotion ambao haiwafai, ndio unaona wengine wanajicommit suicide, wanafanya vituko, they are not enjoying, they are not happy.
Mm. Yes.
Ni kwa sababu hata ndani mwao wanahukumika.
Mm.
Kwa kweli ni tabia mbaya, sio tu katika sekta ya elimu peke yake, hata kwa madaktari, hata kwa maaskari, hata kwa sekta zote hapa Kenya, watu wengi ambao wako kwa promotion na wengine wanatusikiza, na unajua vizuri hukutumia njia nzuri kupata hiyo promotion.
Mm. Yes. Yes, yes. Mm. Sekta zote. Yeah. Kabisa. Mm. Mm.
Siku moja utaamka mkono umebadilishwa, na hapo ndipo utaanza kuimba.
Mm-hmm.
Na tukwambie chorus yenye utaimba, bali utajua chorus ya kuimba.
Lakini ikifika utaijua.
Utaijua wakati huo. Tufanye the right thing. Kama mtu amedeserve promotion, mpe. Kama mtu amefanya kitu ambacho kinafaa kupewa kongole, mpe.
Kabisa.
Kama mtu amefanya kitu ambacho yafaa kuinuliwa, mpe.
Kabisa.
Na hivyo hivyo ndivyo Mungu na wewe atakubariki. Kumbuka kitu kimoja, huyo unayefanyia hivyo ni mtoto wa mtu, na wewe wakati mmoja utakuwa hupo, haupo, mwanao atafanyiwa hivyo.
Yes. Mm. Mm. Tena zaidi.
Itakuwa uchungu sana. Ni kwa sababu upandacho mtu ndicho utakachovuna, na hutavuna kitu kimoja.
Mm.
Ukipanda kitu kimoja utavuna vitu saba.
Mm. Mm.
Sela.
Na aliye na masikio asikie.
Asikie asemacho Roho wa Bwana.